Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndio kosa lake. Kosa la Magufuli ni kudhibiti watumishi hewa, ndio kosa lake. Kosa la Magufuli ni kujenga miundombinu bora katika nchi yetu. Kosa la Magufuli ni kuhakikisha elimu bure kwa Watanzania wote. Kosa la Magufuli ni kuhakikisha mtoto wa maskini anapata mikopo chuo kikuu. Kosa la Magufuli ni kuhakikisha wanawake wanaheshimika na wanapata nafasi katika nafasi za uongozi. Kosa la Magufuli ni nini? Uzalendo wake kwa nchi yetu ndio kosa lake maskini. Akili yake anayoitumia kufikiri pakubwa kwa maslahi ya nchi yetu ndio kosa lake. Hana kosa lingine. Na wanapambana usiku na mchana, hawalali. Kwa akili hizi za Magufuli, kwa uzalendo huu wa Magufuli, wana mashaka vyama vyao vitakufa kifo cha mende, chali paka cha, hakuna kesho. Wana mashaka. Wao nadhani makanisa yakiongezeka waganga wana amani? Hawawezi kuwa na amani. Ukweli unapometamalaki, uongo lazima uanguke. Hii ndiyo shida tunayoipata sasa. Wameamua kuwa vibaraka, wameamua kutumika. Akitokea raia wa nje akaikebehi Tanzania, wao wanachukua ujumbe wa raia wa nje, wanaugazeti, wanaupamba, wanauamplify. Kwa wao matusi dhidi ya nchi yetu ni bora zaidi kuliko kuisifu nchi yetu. Kwa wao maadui wa nchi zao wa nchi yetu ni marafiki wakubwa zaidi kwao kuliko marafiki wa ndani ya nchi yetu. Hawa ndio aina ya wapinzani tulio nao. Watu wa hovyo hovyo tu. Na wanadhani watu watawaogopa wasiwaambie. Nani anawaogopa wapinzani wa hovyo hawa? Nani anawaogopa? Vibaraka wa wazi hawa. Nani anawaogopa? Watu wa babaifu, wadhaifu, wafu wa fikra, nani anawaogopa hawa? Watu ambao wamejitoa mhanga kuihujumu nchi yetu wazi wazi, nani anawaogopa hawa?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.